Wakitoa taarifa ya pamoja nje ya afisi za Wizara ya Afya mapema leo, madaktari wanagenzi wamesema wamevumilia zaidi ya miaka 6 katika shule za utabibu ili kupata maarifa ya kuokoa maisha, na changamoto wanazozipitia zimesababisha matatizo ya kisaikolojia.
Our knowledge is decaying and we are losing opportunities to advance our lives. The psychological suffering we endure is immense. Without a license, we cannot practice medicine. Many of us are grappling with depression and suicidal ideation. Due to this injustice, our parents are distraught, our families are stressed.
Wamesisitiza kuwa ni haki yao kuajiriwa ndani ya siku 30 za kukamilisha masomo yao kama ilivyodokezwa katika makubaliano kati ya Wizara ya Afya na muungano wa KMPDU.
On Saturday, we made a submission to MOH with two ultimatums. All interns must be posted today with payments as per the CBA 2017 between MOH and KMPDU to be made in batches as resources become available. If this is not done, we will occupy MOH
Forever.
Unlike the health CS, we don't miss our words.
Aidha, wamekanusha madai ya Wizara ya Afya kuwa ukosefu wa fedha umechangia wao kutoajiriwa, wakiitaka wizara kutafuta mbinu mbadala na kutimiza ombi lao mara moja.
We don't want divide and rule.
No.
We want to post all and pay as CBA.
Today early in the morning, I met my friend who's doing online writing for someone who is doing masters in a very unrelated course in engineering in Australia. And he's a Kenyan who never studied that thing. So if this ministry does not want doctors, they should tell people early so that parents don't put their children through this system. Because at the end of it, they're going nowhere. You're going to sit with them like sick people at home.
Pia wameelezea jinsi walivyowajibika na kuwaunga mkono Wakenya wakati wa maandamano ya mswada wa fedha, wakiwaomba Wakenya pia kuwaunga mkono, wakisisitiza utayari wao kuwatumikia Wakenya.
Right now we are very focused. We don't want diversion. The enemy is one. Ministry of Health, headed by one lady who we don't know what her plan is with Kenyan medics.
Robbie Omondi, K24.